Yes. Yes guys, hello, mambo vipi? Kuna hii changamoto inawakuta watu wengi sana. Watu wengi ambao wanatumia Telegram inaandika tu waiting, japo unakuwa data unayo lakini inaandika tu waiting kama hivyo, haijazi au inaandika tu updating updating, lakini haifunction, imekuwa inasumbua hivyo. Sasa katika hii video leo mimi nitakuelekeza namna sahihi ambavyo unaweza ukasolve hili tatizo. So angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, tutaenda kukusaidia namna ya kutatua tatizo kama hili na isikusumbue tena ndani ya simu yako, katika simu yako. Hii ni Gabizo Tech. Okay, sasa kama simu yako ndo inasumbua kama hivyo, cha kufanya fanya kitu kimoja, ingia katika Google Chrome yako hapa, then ukishaingia Google Chrome, sehemu ya juu ya kusearch hapa, andika MTP proxy, MTP proxy dot xyz, xyz. So utasearch kama hivyo. So ukisearch MTP proxy zitafungua proxy nyingi kama hivi. Sasa hapa kuna proxy kibao, yani proxy nyingi sana. Hizi proxy ndo zitaweza kukusaidia wewe kutumia Telegram kama awali jinsi unavyotumia. Hata kama una sign in kwenye Telegram na inasumbua, unaweza ukatumia hii proxy na hizi proxy kusaidia. Yani kabla huja sign tu pale, ukishafungua, ukisha download tu application, unakuja una connect na hizi proxy afu then unaendelea kujisajili. Sasa cha kufanya hapa, unagusa proxy yoyote, namba yoyote ambayo utaipenda. Mfano nimeclick hii, ukiclick automatically yenyewe itakuja katika Telegram. Kija hapa utabonyeza connect to proxy. So ukija connect to proxy hapo automatically story itaanza na itakuwa Telegram yako ina function kama kawaida. Basi hii ndio njia sahihi ambayo unaweza kusaidia wewe kutumia Telegram pasipo kusumbua kabisa. So hii inaitwa Gabizo Tech, make sure una subscribe kwa maujanja na update mbalimbali kama hizi. Kama tatizo lolote unaweza kunicheck kwa namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ni hiyo hapo, inaitwa Gabizo Tech. Bye bye till next time.